Mtazamaji wa Umoja TV, leo na kuunganisha na wakulima katika wilaya ya Ludewa ambapo baadhi ya wakulima wameanza kuitikia wito wa agizo la mkuu wa wilaya ya Ludewa Mheshimiwa Andrew Tsere ambalo alitoa mnamo mwaka jana la kulima zao la kimkakati la kibiashara, ambapo mkuu wa wilaya hiyo Bwana Andrew Tsere aliagiza shule zote za taasisi mbalimbali kuwa na mazao ya kimkakati ya kibiashara kati ya mazao yaliyoainishwa katika utaratibu huo, ambapo siku ya leo afisa kilimo na mifugo wa kijiji cha Ludende Bwana Elia Ngailo ametoa darasa kwa vitendo katika shule ya msingi Ludende kwa kupanda zao la kahawa ya vikonyo, kahawa hiyo ambayo imetoka kule Mbinga Ruvuma, ambapo ni kituo cha uzalishaji wa kahawa. Hapa Bwana Elia Ngailo anatoa ufafanuzi namna ambavyo miche hii wameipata kutoka huko Mbinga na namna ambapo inatulizwa katika kitalu hiki cha bustani mama, ambapo wananchi hawa wanatumia fursa hiyo kuwatika miche hiyo. Lakini pia Bwana Ngailo ametoa darasa la vitendo kwa kufundisha wanafunzi hawa wa shule ya msingi Ludende, ambapo pana shamba darasa linakuwa shamba la mfano kwa wengine, ili miche hii ni zao la kibiashara katika shule hii ambayo itasaidia kuwa kitega uchumi.
Miche yetu hii ndio tumeichukua kwenye shamba letu mama kule la kitalu cha kahawa ya vikonyo, na tumeileta hapa kwa ajili ya kuipanda kwenye shamba la shule kama ni shamba la mfano, shamba darasa. Kwa tutaipanda leo hapa pamoja na wanafunzi hawa, na muda mchache tu ambao tutaifanya hii kazi, maana tumesha chimba mashimo, tulishachanganya udongo huu na mbolea na tumeshayafukia. Sasa tunachomoa hii miti ambayo tumeweka kwa ajili ya alama yetu kwa ajili ya kuipanda. Na kwa namna ya kuipanda, hatupandi pamoja na kiriba. Hii kiriba nitakuwa kitoke nje, kwa tutapasua kwa namna hii ili mizizi iweze kupata nafasi vizuri ikifika huko chini kwa ajili ya kutafuta chakula na ukuaji. Maana tukipanda na kiriba mizizi itashindwa kutambaa kwenye udongo. Kwa tunauchomoa huu mti. Kwa sasa hapa lete jembe hilo wanafunzi, ipo tunapanda mti wetu sasa.
Pamoja na mambo mengine, wanafunzi hawa wameishukuru serikali kwa namna ambavyo imeweza kuwasaidia miche hiyo, maana imepitia halmashauri ya wilaya ya Ludewa. Lakini pia wanafunzi hawa wanasema pamoja na zao la kimkakati la kahawa za vikonyo ambalo wamepanda siku ya leo, bado wana zao jingine la parachichi ambapo wana zaidi ya parachichi ekari 1.5, ambapo msimu wa mwaka kesho wataanza kula matunda.
Nasoma darasa la saba shule ya msingi Ludende. Nashukuru sana kutupatia kahawa, mradi wa kahawa, na pia tuna shamba la maparachichi, na pia muda mwingi huwa tunakuwa darasani kwa ajili ya kusoma. Tunasoma kwa bidii.
Lakini wanafunzi hawa pamoja na mambo mengine hapa wameonyesha kuwa na furaha tele na bashasha tele, wakiimba nyimbo za kuipenda shule yao pamoja na kufurahia kazi hii nzuri. Na wanafunzi hawa wamesema kuwa kazi yao kubwa ni kusoma darasani wakati wote, lakini muda wa mapumziko wanapopata nafasi kidogo, kwa sababu shule iko jirani na mashamba yao, wanaenda kulima shamba kwa vitendo kama hivi, ili wanapoondoka kwenda nyumbani waweze kujifunza. Nikiripoti maeneo haya ya ambapo shamba darasa limekuwepo siku ya leo, mimi ni Vasco Mgimba wa Umoja TV.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Ni shule ambayo 2018 imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, na shule 2017 imetoa watoto wawili ambao wamefanya vizuri kitaifa na waliingia kumi bora. Ni 2017 hivyo hivyo, Ni shule ambayo kwa historia yake kuanzia 2009 inafanya vizuri sana katika kidato cha tano. Kwa wanafunzi wa kidato cha tano wana fursa sasa ya kuja kuchukua fomu na kuanza kujiunga upya. Kwa karibuni wote kidato cha tano ili mchukue fomu tuweze upya kuweza kuanza kidato cha tano. Sasa kwa nini kidato cha tano? Kidato cha tano kwetu tunaanza mapema. Kwa wachukue fomu duka la Msimbazi, wachukue fomu Dodoma FM mkoa wa Dodoma, wachukue fomu Mbeya pale. Kuna hoteli mbili tumeziwekea nani fomu pale. Maanake ni Usungilo hoteli na Beako hoteli na kituo kingine ambacho Morogoro tutaisema tutaweka Sabasaba pale, ofisi za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunataka kusambaza ili watu kuwafikie, wafanye mapema ili waweze kupata fursa mapema.